Naitwa Dr. Justine Omolo, mkuu wa idara ya tiba, utafiti wa tiba asili NIMR. Bado kuna baadhi ya miti ambayo iko mingi sana kwa ajili ya kutoa kemikali ambayo inaweza ikasaidia kuongeza joto katika sehemu za mwili ambazo virusi hivi vinakaa. Kwa hiyo kuna miti mingi ambayo watu wamekuwa wakisema kwamba inafanya kazi, na hata kipindi ambapo tulipokuwa watoto tumekuwa tukijifukiza kwa kutumia miti hiyo, lakini saizi kumekuwa na maoni mengi sana na miti mingi sana imekuwa ikitajwa, lakini sisi kama watafiti ukiangalia miti hiyo yote kuna ina utaratibu wa kwamba wakati wa kujifukiza unatakiwa uchemshe labda aidha maji kwanza, na katika kuchemsha yale maji alafu kisha jifunika, ndo unaweza ukaweka ile miti, mchanganyiko ya hiyo miti ambayo mara nyingi ukiangalia miti yenyewe nyingi inakuwa na harufu fulani ambayo tunasema ni kemikali ile ambayo inaondoka kirahisi zaidi. Ndio maana ushauri kwamba wakati wa kuchemsha uwe hujafunika ule mfuniko. Kwa hiyo unaiweka aidha ukiweka ile mchanganyiko wa miti hiyo, mpaka saizi tunaweza tukashauri miti kama mitatu hivi, ukiwepo mkaratusi, ukiona mchaichai, wakati mwingine hadi unaita mwarobaini. Ukiangalia karibia miti hiyo yote inakuwa na harufu, na ile harufu tunasema kunakuwa na ile oil au sijui kwa Kiswahili tuiteje, lakini utakapo ichemsha bila kufunika, kwa sababu kile kinachotakiwa ni kile kinachotoka cha mwanzo mvuke, kwa sababu ni rahisi kutoka. Kwa hiyo tunawashauri watu mara nyingi wakati wa kuchemsha, aidha uwe umeshafunika kwa kuseal, ili ukishajifukiza, ukishajifunika na blanketi au shuka, ndipo unafungua taratibu taratibu, wakati huo mdomo wako ukiwa wazi. Kwa hiyo ile joto na ile nani inayotoka mwanzoni kutoka kwenye ile miti inapoingia katika mfumo wote ule wa mdomo hadi huko, inasababisha mazingira magumu ya virusi kuendelea kwa sababu kirusi hamna dawa yote ambayo inaweza ikaua virusi isipokuwa inasababisha mazingira magumu ya virusi kuendelea kuishi. Kwa hiyo kama tunavyojua virusi vinaweza vikaishi kama viumbe hai na wakati huo viumbe visivyo hai. Vikikuta mazingira mazuri inaishi kama viumbe hai. Mazingira yakiwa magumu inaishi kama viumbe visivyo hai. Kwa hiyo itakapopata sehemu ya kukaa vizuri inaendelea na inajizalisha. Kwa hiyo kitendo cha lile joto linapotoka na vile vitu vinavyotoka kwenye ile miti inasababisha ile virusi visipate mazingira mazuri ya kuongezeka. Badala yake wanakuwa katika mazingira ambayo sio hai, na matokeo yake yanatolewa kama uchafu kwa labda kwa kinyesi au njia yoyote ile, na baada ya hapo mtu anapata nafuu zaidi. Kwa hiyo nafikiri muda si mrefu serikali itatoa tamko kuhusiana na ni miti gani ambayo inafaa ichanganywe wakati wa kujifukiza. Lakini watu wamekuwa wakitaja miti mingi mingi, lakini baada ya taarifa hiyo kutolewa na serikali na kutoa maelekezo kwamba angalau kila mtu katika kila mji wawe wanatumia miti hiyo na jinsi gani ya kuandaa, kwa sababu la sivyo utakuwa unapata tu joto bila kuwa na ile miti, kwa sababu ikitoka mapema hazitakuwa na faida tena, kwa sababu itakuwa imeshatoka mapema ukiamua wakati wa kuchemsha.